بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sita sa chimo katika Kitabu Tauhid, chimo leo tutatala babu qauli llahi taala, babu qauli llahi taala hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa alaliyu alkabir. Babu hii inakuodela kakuwa awalan malaika ni afdalu yani watana wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, mtu ya Mujitu hum ibadun mukramun, yani waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, yani umabudila Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani wamoi wao namnaziha Mujitu subhanahu wa ta'ala na kulli aibi na kulli nuksani. Tena hapa kwa hatta idha fuzzi'a, hata hapa maanaye lilibtida, hay hado lilghaya, yani tukwa chawawe na kwa dhahabta lilghaya tukwa ni khalta lilibtida hapa, yani idha fuzzi'a matao wakasizo kodi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo wahyi kasane hada wahyi itindishile waliko, yani tangu Mtume Isa alayhi salam miaka 600. Tena matai Mtume sallallahu alayhi wasallam ishkiza wahi au malaika matao wa kasizo fuzzi'a an qulubihim, yani waingeshtisho, yani watiyile zaidi, yani wa matao wakasizo iyo wahi iyo kasana da muda nre watoshezeni kwa kiyama ba itulushilo watosheze jisio kakasajisio waingeshtisho zaidi wanahile fuzzi'a an qulubihim au wanahilo ka kalbi zao. Qalu tena wahadile tena au malaika wonte matao itusho jawabu kana iyo an qulubihim hapa yaudu dhamir ila almalaika, yani asahu ma qil, hiyo ndio yani sahiha kwa hiyo dhamiri huruda kwa ni malaika. Qalu tena wa au malaika wanakuwa hada wanakuambia kule mtu anamwambia malaika mingine, qala ba'dhum li ba'dhin mustabshirina, yani madha qala rabbukum, mujitu winu hadireni kanamake wao wanakuwa hado katika wana suala tana kamake hado qalu alhaqa, hiyo haki maana ijisasish fashirilo marakanda huwa sidqun fil akhbar, kuwayo ni sidqi katika habari za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni zalila, wal adlu fil ahkam, na uadala katika hukumu za Mujitu za hiyo hukumu uadala, hiyo ndio maana haqu. Alhaqu chawe ile katika Qur'ani wele haqu, yani maana sidqu fil akhbar wa adlun fil ahkam, ulila ya habari ya Mujitu subhanahu wa ta'ala yatakuburo na uadli na hukumu za Mujitu subhanahu wa ta'ala takuhukumu, hiyo ndio maana hiyo alhaq maana. Qalu alhaq wa huwa alaliyu. Alulu sichifasirile kakwao ni lamna tatu, uluwu dhat kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala dhati iko ilu, wa uluwu alqadar qadariye Mujitu subhanahu wa ta'ala uko ilu, wa uluwu alqahar na uluwu alqahri, hiyo ndio kasane hada Mujitu hadi subhanahu wa ta'ala matai hadilu aladlu fi alahkam wa sidqu fi alakhbar hadi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kama wa huwa alaliyu alkabir, alkabir maana yani dhul azama na ukulu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tambie kasana hada Ibn al-Qayyim hadi walahu alulu min alwujuhi jami'uha dhatan wa qahran ma'a uluwi shani, katika nuniyati ya Ibn al-Qayyim ndiye hadi jisiyo hadilo. Idan hapa na kwanzani tena aya hii na kwanzani wujubu ifradullahi subhanahu wa ta'ala yani bil ibada lima lahu min al'azamati wal kibriya, yani huwa wajibu muntu subhanahu wa ta'ala kubaye nam abudila Mujitu yo peke, Mujitu ndiye na ukulu na ndiye na ukibri. Tambie isa tena aya hii na kwanzani faida nyingi zimo. Faida ya kanda bayanu azamati llahi jalla wa ala ala khalqihi, na kubayina ukulu wa Mujitu ukhalqiye kasana hata au malaika wanahile matawish kiza wahi wanahile zaidi ntasa. Tambie na kwanzani na kwa hapa ithbatu lkalami lillahi ala ma yaliqu bihi, kwa Mujitu hukodha, Mujitu hukodha yani kodi hizo yaliqu bihi jisai nafsulo Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye hukodha. Kasana hada hadi qalu madama qawli yani kwa Mujitu kwa aina hukodha.
Hade nanko faida yingine imo kakwa inna Allaha yatakallamu bisauti masmu', kwa Mujitu hukodha kasabti hukasowa kasane hada au malaika matao wakasizo wanahilo, iyo maana ye kodhi wanakasa wanahilo kalumake wapeto, yani absi iyo yao wanayo, yani iyo kasana da wakasizo kodhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo tena kwa jizani kwa Mujitu hukodha kasauti hukasowa, tambie hukasowa wantu wote hukaso, yani waye Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa sulo hukasa kana malaika na kana na mitume Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapa faida nyingine katika aya hii, kalamullahi ghaira makhluq, kasana da kodi za Mujitu sio makhluq, kasana ni sifa yaliqu bihi. Idhan chiwaye chintu yaliqu bi Mujitu sallallahu alaihi wasallam, Mujitu yani kwa kodi hizo zake yaliqu bihi, hahuwaye kakusuwa makhluqu. Na kwanza nanko hapa ithbatu rububiyya lillahi jalla wa ala, qalu madha qala rabbukum, yani kwa kuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye al-Khaliq al-Mudabbir, tambie al-Malik, Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza katika aya hii anna almalaika lahum uqul wa fahmun wa idrakun wa qulub, kakuwa almalaika wanazo aqli wa hufahama na hudirika jawabu zinakutuluko kasanada isa matawo ja wanahilo kakuwawon wanakutonizana wana akli wanafahamu wanakodi hizo wanakudirika nako wanazo qalbi kasanada hata idha fuzia an qulubihim kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa malaika nazo. Na kwanza nako faida yimo katika aya hii kakuwa malaika yatakallamun hukodha au malaika hukodha hadi qalu au malaika ndio wanakwado madha qala rabbukum. Na kwanza nako وإذ قال Mujitu subhanahu wa ta'ala, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن إذا زنت نكون ذا ملائكة نكون ناكو أبا يعني faida nyingine katika aya hii ithbatu al-ulu lillahi jalla wa ala, kuthibitisha Mujitu subhanahu wa ta'ala kukuwaye ni Mujitu subhanahu wa ta'ala uko ilu al-ulu al-qahr na ulu al-qadar na ulu al-dhat wa huwa al-aliyu yani. Na kwanza nanko hapa ithbatu azamati llahi wa kibriyai, kwa Mujitu kulu na ukibriyai, wa huwa al-aliyu al-kabir, العلي الكبير. Kama hadithi وفي الصحيح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا أو خضعانا mbili bahujuza لقوله كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. إذا قضى الله، قضى yani chiwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala hukumele tambie hukumele amriye subhanahu wa ta'ala, au idha qada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yon na qada yani idha faragha, chiwaye malize mbilize bala iyo bahuza huya Mujitu faqadahunna sab'a samawati fi yawmain. Iyo tena sab'u samawati idhukurile katika Qur'ani kakuwa kuzimu ni saba, lakini itakudhukurua kakwa ni ntini saba, lakini ishara yilo katika ntini saba, lakini ziko hadithi zilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bainile kakwa nti ni saba. Idha qada Allahu al-amra, Mujitu chiwaye hukumele amri fi samai katika kuzimu, dharabat al-malaika, malaika wabishile biajnihatiha kama garabu yao, garabu yao wabishilo yani khudu'ana nao madhalili, yani wanamtiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala kama kade khudu'ana liqawlihi matao kashizukude za Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani kaannahu tena iyo khudu'ana iyo dhalili iyo kaannahu silsilatun, hade kana ni silsila, iyo silsila maana ni zijuma hutulanoa iyo ndio hadoa silsila, yani halaqatul hadid yudkhalu ba'daha ala ba'd, iyo ndio silsila, yani kaannahu silsilatu ala safwan. Safwan ni ijabali yani inasha, iyo ndio hadwa safwan. Safwan ni jabali inasha kana igome santa mino kala hadwa igome inasha zaidi, iyo ni hajarun amlas, iyo ndio hadwa iyo safwan. Kaannahu safwanun yanfudhuhum ay yadkhulu kana muntu nakto karka ijabali iyo chintu tambe iyo tena ndio tena matawe o iyo silsila yandishila ijabalina fa jutu ulawa sabti tambe sabti iyo tena kana sabti iyo wakasizo malaika kajisio wanahile matawe wakasizo tambe muntu chuwaye nahile yani tamona natetema kasajisio. Tena hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa fayasma'uha mustariqi sam' hukaso tena Iyo sabti iyo hukaso mustariq. Mustariq ni muntu hubolo chintu, yani mizi mataye hubolo chintu, yani haikaso sabti ka tartibu hubolo kakasa jisiyo hada ya'khudhu bil khufya. O tena au mashayatini matao Mujitu subhanahu wa ta'ala na kishkizo wahi husula kubola kilma izo zinakishkizoa, fayasma'uha mustariqu sam'i, na kubola mustariq sam'i o mataye hutalo kodi shaitani uko ilu humishikiza shaitani wa pili uko ntinike, hata nkomeza shaitani mingine watatu jisiyo hata huko mantini tena mara mapo tulukani tena matao wanakomozesho mustariq sam'i hakadha ba'daha ala ba'd jisai fasirilo yani Sufyan hade au mustariq sam'i kullu moyo uko yani wasafahu Sufyan bikaffihi, yani hade wonte wa kullu moyo uko ilu wa mtu mwingine jisiyo tena fayasma'u alkalima tena hukasa kodhi hizo zinakodhoa au mustariq sam'i au mashayatini matawo hukadho ukaso kodhi hizo matawo wakasizo tena hatta yulqiha mataye hutalo naye humpa mtu mwingine tena humkomeza humgurshiriza mtu mwingine fayulqiha ila man tahtahu muntu uko tinike thumma yulqiha al-akhar ila man tahtahu na mwingine naye humpa mtu mwingine tambe tena hatta hukoma kodhi hizo hukoma kamuntu sahere o kahini ambo muntu fanyo falo walwao au tena hukoma kodhi hizo tambe chwao wakomele tena au tena huzida kodhi hizo kodhi chimoyo huzida kodhi zingine zaidi jisayo kwao fanya ningi wanafaki yao tena kakasajisio tena au mustariq sam farubama adrakahu shihabu hado rubama yani utasawara kwain tasai ushaitani uko ilu kumgudbushiriza ukumtinike ambo uko ilu mingine kumgudbusha tinike shihab maana ni mulo hulawo karka nota humdirka iyo au shaitani humpisha ntasai kumgudbushiriza kodi au shaitani mingine humpisha mara mapena humgudbushiriza yani humgudbisha mara makena upishoa tasai kumkomeza kodi hizo shaitani mingine farubama adrakahu shihabu qabla an yulqiha wa rubbama alqaha mara mako tasawara kwa mdirshize qabla an yudrikahu shihab tasai kumdirka iyo mulo iyo fayakdhibu ma'aha ay hukodha wanafaqi tena fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhba na khojizani tena mi'ata kadhba yani sio maana hisabu itinzila yuko kama alfu yuko kama milioni iyo wanafaqi iyo yani hapa na kwenye mubalagha yani jisao nyingi hizo wanafaqi yani mi'atu kadhba jisa Mujitu hadi subhanahu wa ta'ala yani matayima bi mtume in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum yani maana sio baada 70 tuawe watulubu illa maghfira taghfir lahu sio jisio yani maana mubalagha mahma yawe toko wazungu au toko tulubu istighfara munafiqi au Mujitu waghfirili maana ni jisio yani hata tuawe la tughfir la milioni zaidi hapa tena 70 maana mubalagha na hapa nayo na kwenye zani fayakdhibu ma'aha ukabila wanafaqi 100 au zaidi ba ukadhibu ukabila fayuqalu alaysa qad qala yani lana yawma kadha takichambila so munti wa kadha na munti wa fulani munti wa fulani chwao chambile jisi wa chambile jisi yani qad qala jisi hado tena fayusaddiqu bitilka alkalima huwaye nakhsaddika yani nakutoshani tena kodi chimoyo shaitani ukodolila nakutoshani tena 100 zingine hizo zote kwa lila nazo ni wanafaki tambile nazo ni wanafaki kakasa jiso tena okahini naye ukhubura mughayabat chintu ghaibu ukhuburo tena watu nakutoshani nao wa mtu huyu na iwa ghaibu ba nakutosha jisio tena nakutosho yani ukabila wanafaki ningi watu nao خلاص wa mtu madama ije chambilo lila jabu zingine zote zaita kwa to kwa na kodolila tu na hayo toshajisio tena fayusaddiqu bitilka alkalimat allati sumi'at min as-sama' yawa kasizoka kuzumu kamujitu isa nakuelezani tena hadithi na faida nyingi. Awalan bayanu hali almalaika inda sama'i kalamillah na kubayinila malaika jisawo huo matao ukaso kodi za Mujitu subhanahu wa ta'ala wao ngestisho zaidi wanakutetema nikana muntu matai mshisho koronta wene mdurkumasa jisio tena waliko malaika. Na kwanzani nanko hapa hadithi ar-radd ala al-mushrikin ay nakhuraja au makafiri au alladhina ya'buduna al-malaika hu abudu malaika na wantu masalihin ma anbiya kakwao haijuzi muntu kuwaye na kuabudila malaika nikasana dawo ni watana umujiroba na kutia jisi Na mtia Mujitu jisiye wanakuwa ndeshito jisiye wete zaya takuabudiwa tena. Na kadhalika wasalihina wal anbiya. Na kwa izani nanko apa bayanu azamati llahi annahu huwa mustahiqu lilibada, na kwa izani ukulu wa Mujitu ndiye histahiqu kuabudiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwa izani nanko hadithi ithbatu kalamu llahi yatakallamu bikalamin masmu', kwa Mujitu hukodha na kodhize hukasowa. Na kwa izani nanko hadithi ithbatu uluwi llah, kwa Mujitu ni uko ilu, yani kadriye ni ilu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwa izani nanko hadithi ithbatu lmalaika, kwa malaika wako Mujitu watala Mujitu wa unzilo. Na kwa izani nanko kwa malaika wanayo magarabu, ajniha, mbawa yani nayo tambiye. Na kwa izani jisio tena hadithi in. Na kwa izani nanko fihi dalilu anna sunnata tufassiru alquran, kakuwa sunna ya Mtume hufasira Qur'ani, isa hadithi inakufasira hiyo aya hata idha fuzzi'a an qulubihim. Na kwa izani nanko hadithi ithbatu istiraqi sam'i min ash-shayatin, kakuwa mashaitani hubola yani kodhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwa izani nanko apa ithbatu wujudi ljin, na kwa izani huthibita kakuwa majini wako, majini wako. Jisaye hadithi inakubaini jisio. Na kwa izani nanko kakuwa hadithi ibtalu sihr wal kahana masdaruha at-talaqi an ash-shayatin, kakuwa usihiri na iyo fali mbilizepa, yani masdari yao yani hutalaka shaitani, talaqi lishayatin. Na kwa izani nanko hadithi huwa hal aljahlu wassafah yaqbaluna albatil, wantu majahili na wantu masafihi, ayi chintu batili hutala, yani hutala kwa kwao ni lila kasana da awa tena mashayatini ukabila yani 100 kadhba wana hutala kwa kwao zabu hizo ni lila. Na kwa izani nanko hadithi anna alibrata bilghalib alkathra la bilnadir alqalil. Iyo ibra yani muntu kwaye na kulangala kakuwa dini i sahiha jisaye ikhtala. Kama hadithi nyingine, hadithu Nawas bin Sam'an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada Allah an yuhi bil amri takallama bil wahyi akhadhat as-samawati minhu rajfa au qala ra'da au ra'datin shadida khawfan min Allah jalla wa ala, fa idha sami'a dhalika ahlu as-samawati sa'iqu jami'an wa kharru lillahi sujadan, fayakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril fayukallimuhu Allahu min wahyihi bima arad, thumma yamurru Jibril ala almalaika kullama marra bisama'in sa'alahu malaikatuha madha qala rabbuna ya Jibril, fayaqulu Jibril qala alhaqqa wa huwa al'aliyyu alkabir, qala fayaquluna kulluhum mithla ma qala Jibril, fayantahi Jibril bilwahyi ila haythu amarahu Allahu jalla wa ala. Isa hadithi hadithi Nawas bin Sam'an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hadha idha arada Allah, Mujitu chuwaye nakhsula al-irada al-baithu an al-aql, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala chuwaye nakhsula. Iyo irada maana hapa ni kwa njani alwahyu. Iyo wahyi ni lamnane, wahyi ni lamnane. Wahyu yani yakanda al-i'lam, tambe i'lam au irsal hadwa mbili zeba kwa Mujitu ukodha na mtume mubasharatan, ukodha naye yulqi ala qalbi rasul, ambao hutila chintu katika qalbi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ukodha naye yukallimuhu biduni wasita, yani iyo yakanda lamna iyo, yani ukodha na Mujitu subhanahu wa ta'ala bila wasita, iyo namna yakanda. Ya pili iyo wahi kwa Mujitu hata wama kana libasharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min wara'i hijabin au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha. Namna ya pili iyo wahi huwa wahi ya ije ilham, wahi ya ilhamu, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala umtila muntu ilhamu kakuwaye nakufanya jawabu hizi mjisa Mtume Musa mamaye Mujitu mataya de auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, hiyo ni wahi ya ilhamu. Na kadhalika Mujitu mataish kizo wahi hadani izo ufanyo uki tambie nyoki hadon ramini wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, hiyo hadon wahi ilhamu. Na wahi lamna ya tatu wahi al-manam, yani kuonjezwa ruya. Hiyo ruya ni kana wahi kasana da Mtume alayhi sallallahu alayhi wasallam anna ar-ru'ya as-saliha juz'un min 66 min an-nubuwa. Iyo wahi, iyo ruya saliha wantu salih wono ambo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata wono wahi nao ruya hiyo huwa ni wahi, yani amrun, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala Ndiye hamuro hizo nao ni katika wahi. Idhan hapa hade idha arada Allahu al-amru ash-sha'n ay min al-makhluq awha Mujitu subhanahu wa ta'ala hishikiza wahi ala ar-rusul, takallama bilwahyi jalla wa ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala hukoda ka wahi. Ay akhadhat as-samawat, ay as-samawatu yani kuzimu sabaze, minhu rajfa, yani hutetema kuzimu sabaze, yani iyo maana arrajfa taharruku shay'in bil inzi'aj, chintu matayo taharruku zaidi ni kana itusho zilzali wene jisiyo, yani jisto wantu hutiyo jisiyo tena matayo Mujitu subhanahu wa ta'ala ukodo ka wahi kuzimu sabaze hutetema jisiyo. Tambia ambo ra'dun shadid, ra'dun yani kana yo matayo chuayo gule gule matayo gush zaidi, yani na huwa lamna hiyo tena au ra'dun shadid khawfan min Allah, nawo namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala kuzimu na kuanza isem kuzimu hizi sabaze kutetema kwa sababu kutia Mujitu subhanahu wa ta'ala khawfan min Allah. Na ahlu samawati wonte malaika nawo jisawo hutiyo shtisho hiyo nikana wantu edirsho masa jisiyo tena sa'aqu, yani wonte wawo nikana edirsho masa, yani koronta iwashishiro, yani jisawo mata iyo sauti iyo shadidi iyo matawo nakaso iyo ya wahi matawo kaso jisiyo kana iwadirshiro masa. Fa idha sami'u dhalika ahlu samawati, matao ahlu samawati au malaika matao kaso su'iqu jami'an, wote wao kana wantu wasuhetowo kasana da iyo kodi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa kharru lillahi sujadan, iyo matai kharru maana muntu matai na kupotoloka ilu wonte wao wahupotokana muntu apotoloka ilu wonte wao hinga sujud hum sujud la Mujitu ta'dhiman lillahi, na wao namkuzu Mujitu subhanahu wa ta'ala au malaika wonte. Fayakunu awwalu tena awwal ya muntu hondolo chitache katika malaika au ra'sahu Jibril, ni malaika Jibril ndiyo hondolo chitache hondolo. Fayukallimuhu Allah, Mujitu subhanahu wa ta'ala ukodha naye tena min wahyihi, na wahyi yaye nafsulo bima arad yaye nafsulo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ila irada Mujitu subhanahu wa ta'ala iko irada linamna mbili, irada alkauniya na irada shar'iyya. Tena bima aradahu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yamurru Jibril, mata kama kupita Jibril ala malaika, kulli kuzimu matayo pito kulli kuzimu wako malaika. Kullama marra bisamai, mata hupito ay kuzimu, sa'alahu malaikatuha au malaika hum su'alata madha qala rabbuna, Mujitu witu hadileni ya Jibril, e Jibril. Fayaqulu Jibril, Jibril hadana qalu alhaqa, alhaqa sasa hadilo huwa yani al-ikhbaru, الصدق في الإخبار والعدل في الأحكام, hiyo ndio alhaq. Qalu alhaq, Mujitu hadile jawabu ya haki hado Jibril, Mujitu hadile jawabu ya haki Jibril hado jisio. Wa huwa al-aliyu al-kabir, ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala nayo uluwi, yani uluwi al-qahr wa uluwi al-dhat wa uluwi al-qadar al-kabiru, Mujitu subhanahu ndiye mkulu. Kana tena qala fayaquluna wonte au malaika fayaquluna kulluhum wonte malaika hata mithla ma qala Jibril, jisa Jibril hadilo qalu alhaq na wahadu. Fayantahi Jibril, Jibril kama make hukomeza kodi izo wahi hiyo yaipela ila haythu amarahu Allah, mahala Mujitu subhanahu wa ta'ala mamurilo ambe komeza wahi hiyo ukomezo Jibril. Itase hadithi hizi mufaida nyingi. Awal faida bayanu azamati Allah jalla wa ala, na kuonyezani kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ni mkulu na kuzoa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuonyeza jisio tena na kuonyezani nanko hadithi anna almalaika tartajifu khawfa min Allah, au malaika hutetema yani wawo na mtu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala jisawo na kutetemo. Na kuonyezani nanko hadithi faida nyingine arraddu ala almushrikina alladhina ittakhadhu ma'a Allahi ilahan, yani ma'a makhluqatihi, au radd ala almushrikina au wantu mushriki kakuwao hum abudila malaika au hum abudila wantu salihina anbiya, kakuwao chao malaika wanakutia lamna hii matawi nakishikiza wahi nawo wanakumlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala sallim sallim jisai tena tukuabudilo tena na kuweza jisio tena na kuweza nanko hapa hadithi ithbatu irada lillahi kakwao Mujitu yaina sulo irada Mujitu namna mbili, irada iko kaunia wa irada shar'iyya. Irada azaliya, irada sabiqatu li fi'lihi, irada yani kisulo mbele yani fi'liye yani Mujitu subhanahu wa ta'ala hiyo ni qadimu. Na irada haditha isa yani chintu isa chitaina sulo Mujitu subhanahu wa ta'ala yani chitaina sulo wahi kishikiza hiyo hata irada alkauniya wa shar'iyya. Tambe الشرعية تتعلق فيما يحب الله ويرضى. Hiyo ay shar'i irada shar'iyya kulli chintu cha Mujitu upendo na Mujitu hilo radhi, hiyo ndio hada irada الشرعية. الكونية yani iko chintu cha Mujitu upendo na chintu cha Mujitu kahatoba mbili bahuwa Irada yani na kwanza nanko hapa ithbatu lkalami lillahi, kwa Mujitu hukodha. Na kwanza nanko ithbatu lmalaika, kwa malaika Mujitu subhanahu wa ta'ala wa unzilo watana wako nao unzila ka nuru. Na kwanza nanko anna almalaika, kwa malaika ibadun lillahi, ni watana wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, humtia Mujitu subhanahu wa ta'ala na humtiyo yani wayakhafuna, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala, humtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwa nanko hapa hadithi fi ithbatu taaddudi samawat, na kwa jana kuzimu sio kuzimu moi, kuzimu ni saba, yani kasana da Jibril kul matahish kul kuzimu au malaika msualata, kul ma kuzimu nyingine au malaika msualata, ila na kwanza ni kuzimu sio moi, kuzimu ni saba. Na kwanza nanko hapa bayanu adhamatihi subhanahu wa ta'ala wa istihqaqihi lilibada, kwa hiyo Mujitu ndiye mkulu nanko istahiqo yuko abudulowa. Na kwanza nanko hadithi ifaida imo fihi dalilun ithbatu izzati llahi wa jalalihi, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala uizzaye na ujalaliye na ukuluye subhanahu wa ta'ala, izzatul qadar wa izzatul qahr wa izzatul imtina, tatu zeba ne Mujitu subhanahu wa ta'ala nazo. Na kwanza nanko hadithi ifaida nyingine imo dalilun ala ithbati aluluwi lillahi, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye yani uluwu, yani ukukuzimu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza jisio fawaida zimo katika hadithi babu ichimalize hata hapa chimalize inshallah biidhnillah. Chiwani iko wakati takadira kabila babu yingine, babu shafaa takadira kabila inkasobo moi nao ninkulu.
Kheri fanya siku nyingine kasa chiwa ni nkulu saa 5 isa.
Naam.
Antu awa tukuza masuali insha Allah tena.